Hello guys, karibuni tena kwa YouTube channel yetu. Na wasalimu kwa jina la Bwana. So leo tutasoma ama tutafundishana jinsi ama kanuni za kupigana, jinsi gani ya kupigana vita za rohoni. Kwanza unapopigana vita za rohoni lazima ujijue wewe ni nani. Lazima ujijue una uweza gani. Lazima ujue ya kwamba Mungu ako ndani yako. Biblia inasema kitabu cha Yohana chapter 3 verse 1, tazama ni pendo gani hili alilotupa Baba, ya kuwa sisi tufanyike wana wake, wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Na kuna vazi inasema waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Unanipata? So sisi ni wana wa Mungu. Je, hamjui nyinyi ni miungu na wana wa Mungu aliye hai? Sisi ni wana wa Mungu aliye hai. Unanipata? Sisi ndio wana wa Adamu, na wana wa Adamu walidhihirishwa ili wazivunje kazi za Ibilisi. Nanipata? Kwa ajili hiyo mwana wa Adamu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. So umejijua, ushampokea Yesu, ushajua wewe ni mwana wa Adamu, unafaa kuzivunja kazi za Ibilisi. Ushajua wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Nanipata? Wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Wewe sasa, na wewe ni rungu na silaha za Bwana za vita. Kwa wewe utapiga wafalme, kwa wewe utapiga mataifa, kwa wewe utapiga farasi na mpanda farasi, kwa wewe utapiga magari na waendeshaji, kwa wewe utapiga mtoto, utapiga mzee, utapiga mwanaume, utapiga mwanamke, utapiga watawala, utapiga maafisa. Kwa wewe, it's you, wewe, kwa kuwa Mungu anaishi ndani yako. Mungu ni roho, na palipo na roho pana uhuru. Unanipata? Unafaa utangaze uhuru kwenye maisha yako. So umeshajijua wewe ni mwana wa Mungu aliye hai, ushampokea Yesu, ya kale yamekwisha, umekuwa chombo kipya, ushampokea Yesu. Sasa lazima ujue maarifa ya kupigana. Unanipata? Na kuna ishara, the act that ushampokea Yesu, hilo tendo la kumpokea Yesu, kuna ishara ambayo itafuatana nayo. Unanipata? Kuna signs ambazo zitakufuata. Unanipata? Zitakufuata after wewe kumpokea Yesu, kumpokea Kristo. Kwa jina lake, kwa wale wanaomwamini. Biblia inasema kusoma kitabu cha Marko ama Mark chapter 16 verse 17, na ishara hizi zitafuatana na hao wanaoamini, wanaomwamini Yesu Kristo. Kwa jina lake watatoa pepo wachafu, watasema kwa lugha mpya, watashika mikia ya nyoka, watakunywa vitu vya kufisha na vitawadhuru. Kwa jina lake, unanipata? Wataweka mikono kwa wagonjwa, wagonjwa watapona. Unanipata? Kwa hizo ndo ishara. So ushampokea Yesu, ushajua wewe ni nani. Unanipata? Ushajua wewe ni nani. Wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ni mtoto wa Mungu. Uwezo wa Mungu kwa ndani yako. You have the power of creation. Wewe ni miungu with a small n, ama you are God and you are the son of the Most High God. God with a small g. Mungu, miungu with a small m. Like we are, tuko na power of creation. Unaona? Na mbingu ni mbingu za Mungu na nchi ametupatia sisi. Unanipata? So tunapigana vipi? Tunaanza sasa kutumia mamlaka. Tunaanza kutumia mamlaka. Umepatiwa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za Ibilisi. Unanipata? Utamkanyaga mwana nyoka, utamkanyaga mwenye simba. Utapita kwenye uvuli wa bonde wa mauti na hakuna kitakachokudhuru. Sasa tunaanza kuvaa yale mamlaka. Unanipata? Tunavaa ile mamlaka. Hizo ndio kanuni. Kwanza tumesema ushampokea Yesu, ushafanyika mwana wa Mungu aliye hai. Unanipata? Ushafanyika mwana wa Mungu aliye hai, unaanza kujua wewe sasa identity yako sasa, unatoka kwenye ile identity ya dunia, unaingia kwa identity ya wana wa Mungu. Unanipata? Alafu sasa unaanza kutumia ile mamlaka umepewa. Umepewa mamlaka ya kanyaga nyoka na inge na kazi zote za Ibilisi. Hiyo ni step 2. Ushajua wewe ni nani, identity matters kwenye ulimwengu wa roho. Lazima ujijue wewe ni nani. Aliyetoka juu, juu juu ya yote. Sisi tumetoka juu, tuko juu ya yote kupitia Yesu Kristo. Unaanza kuona kuna mamlaka umepatiwa ya kanyaga nyoka na inge na kazi zote za Ibilisi, na Mungu amekwambia usiogope, hata kupungukia wala hatakuacha. Unaona? So tunaona ushajijua ni nani, wewe ni mwana wa Mungu aliye hai, umepatiwa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge, na Mungu amekwambia mbingu ni zake na nchi ametupatia sisi tutawale. Unanipata? So kuna kanuni za kupigana. Kanuni lazima ufunge. Kuna wenye nguvu. Ukisoma kitabu cha Wathesalonike wa pili chapter 2 verse 3, verse 7 inasema, maana ile siri ya uasi kwa sasa inatenda kazi, lakini yeye anayeizuia ataendelea kufanya hivyo mpaka wakati atakapoondolewa. Ile siri ya uasi, ile siri ya kuleta magonjwa, ile siri ya wachawi ya kutuma mashetani ya kushike, ya kuwe kama umaskini, bado inatenda kazi. Lakini ipo jambo ambayo inazuia mpaka wakati itakapoondoa. Unaiondoaje sasa? Hao ndo wanajifanya wenye nguvu, wanajifanya wao ndio nini? Wenye nguvu. Wanaleta siri za uasi kwenye maisha yako, wanasumbua ndoa yako, wanakutumia magonjwa, unanipata? Wanakutumia mapepo, yanageuka yanakuwa kama umaskini, yanakula biashara yako, wanafunga njia zako, wanaweka giza kwenye njia zako. Hao ndio wanajifanya wenye nguvu. Ukisoma kitabu cha Marko chapter 3 verse 27 inasema, hakuna awezaye kuingia katika nyumba ya mwenye nguvu na kuteka nyara asipo kumfunga. Unanipata? So hawa wenye nguvu ukiwafuata uwafunge, itakuwa ni rahisi kuchukua kitu chochote alichoiba kutoka kwako. Kumbuka, wameiba nyota, wanajiita wenye nguvu, wameiba nyota. Si wewe ulikuwa una ufahamu wa kuomba, wamekuja wamekuibia nyota, wamekuja wameleta uasi pale, wamekufunga wewe, hata maisha yako yakui vizuri. Usiku kilala unaingiliwa kimwili, unafungua biashara inakufa, wamekuletea umaskini, wanatumia nyota yako kuzimu. Unanipata? Ile biashara za miili na roho za watu, wanawinda roho yako, washawinda roho yako, wameipata, wameiweka kwenye magereza, wanaitumia. Hao ndio wanajifanya wenye nguvu. Kwa sasa ile siri ya uasi inatenda kazi, lakini ipo kitu ambacho tunazuia mpaka wakati kitafanya nini? Kitakapoondolewa. Ukisoma hata ukisoma kitabu cha Mathayo, same story, kitabu cha Mathayo chapter 12 verse 29 inasema, au je, wawezaje kuingia katika nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuteka nyara mali yake usipo kumfunga kwanza mwenye nguvu? Hapo ndipo utakapo nini? Utakapopora nyumba yake. So sisi ndio wenye nguvu, sisi ndio masihi wa Bwana, sisi ndio rungu na silaha za Bwana za vita, sisi ndio tumepatiwa mamlaka, na sisi ndio wana wa Mungu. Nanipata? Na sisi ndio miungu na wana wa Mungu aliye hai. Unanipata? Na sisi ndio tuko na hiyo uweza. Ushampokea Yesu. So wapo wenye nguvu wanaoleta uasi kwenye maisha yako, wapo wenye nguvu, unafaa sasa unawafuata wale wenye nguvu. Ukisoma kitabu cha Zaburi 149 chapter 8 verse 9 inasemaje? Wawafunge wafalme wao kwa pingu na wakuu wao kwa minyororo ya chuma. Nanipata? Kwa minyororo nini? Ya chuma. Kuna wakuu wamechukua nyota yako, kuna wakuu wamechukua vitu zako, kuna wakuu wameiba, wamechukua uwezo, wamekuvisha mavazi ya kichawi, wamechukua kibali wakakuvisha hasara. Wako wakuu unawakamata, unawafunga kwa pingu za chuma. Unanikamata. Ukisema unanishika, ukisema unawafuata kwenye ulimwengu wa roho unawafuata. Ulituma neno lake kuwaponya watu wake. Mungu ulituma neno kuwaponya watu wake na kuwatoa kwenye maangamizi. Ukisema nawafuata kwenye ulimwengu wa roho unawafuata. Unanipata? Hizo ndio kanuni za kupigana, kanuni za kujua ni jinsi gani ya kupigana. Unanipata? Shetani hana haja na nyota yako. Shetani hana mwili, ila kupitia wachawi, kupitia wasoma nyota na waganga na washirikina wanakuibia wewe nyota kupitia uweza wa shetani. Unanipata? Alafu shetani anapatia wenye mwili kama wewe. Shetani hana mwili, nyota yako haitamfaidi, ila itafaidi wale wanafanya nini? Wale wamchao, wale ambao wanamtolea sadaka, wanamtolea kafara, ndo wanawapatia zile nyota, wanawapatia zile uwezo wa watu, wanaiba mikono za watu, wanapatia mtu fulani, anaiba nyota ya mtu anapatia mtu fulani. Unanipata? So kanuni za kupigana kwanza ni kujijua identity na kuanza kutumia mamlaka. Alafu nakumbuka hakuna jambo ambalo inafanyika pasipo madhabahu. Lazima kuwe na madhabahu. Hata wale wachawi ndio watende kazi, lazima kuwe na connection kutoka kuzimu kuingia kwa hao wachawi. Sisi ndio madhabahu ya Bwana. Wachawi they have to create an altar. Lazima watengeneze madhabahu. Nanipata? Lazima pawepo na madhabahu.
Lazima pawepo na madhabahu, lazima watengeneze madhabahu, na kwenye madhabahu lazima kuwe na kafara, na lazima kuwe na nini? Kuwe na kikundi chao. Lazima wale wafalme ambao tumeona tutawafunga kwa kitabu cha Zaburi, kitabu cha Zaburi 149 chapter 8 verse 9 yenye nasema tutawafunga wakuu wao kwa minyororo na wafalme wao kwa pingu za chuma. Wale wafalme watakuja, kutakuwa na majeshi ya wafu wanakuja, kunakuwa na waganga na waganguzi kikundi, alafu kunakuwa na mapepo wanakuja, wanahudhuria kwa yale madhabahu. So unapopigana unajua kwanza siri zao, usikose kuzijua ila zao. Sasa ushajua wewe ni mwana wa Mungu aliye hai, ushajua uko na mamlaka, ushajua Yesu anaishi ndani yako, aliye ndani yako ni mkuu, ushajua hivyo. Na silaha za vita zako zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome. Unanipata? Je, haujui neno la Mungu ni nyundo inayovunja miamba vipande vipande? Uko na neno la Mungu ndani yako. Ukipiga wewe ni Mungu anapiga, ukifyeka wewe ni Mungu anafyeka, ukipasua ni Mungu anapasua. Tusikose kujua ila zao. So tumeona wapo wenye nguvu walio na silaha. Zile silaha zao ndo uchawi, zile silaha zao ndo zile mashetani mapepo ambao wanazituma. Zile silaha zao ni zile kafara, zile silaha zao ni lile kundi la uweza wao, lile kundi la wachawi wao, waganga wao, lile kundi lao. Naona tushajua silaha zao na hawana nguvu. Wanajifanya wenye nguvu lakini hawana nguvu. Na tumeona sisi ni wanadamu na tumedhihirishwa, sisi ni wana wa Adamu, tumedhihirishwa ili tuzivunje kazi za Ibilisi. Biblia inasema saa ipo na saa yaja ambayo wafu watasikia sauti ya mwana Adamu. Na nipata wachawi kwenye ulimwengu wa roho wanajulikana kama watu waliokufa, wanaishi ila wamekufa. Wenye dhambi pia kwenye ulimwengu wa roho wanajulikana kama watu waliokufa, wanaishi lakini ila wamekufa. Lakini saa ipo na saa yaja ambayo siku wafu watasikia sauti ya mwana wa Adamu. Na nipata tunaona wenye nguvu lazima tuwafate, tuwafunge. Tuwafate nini? Unawafuata, unawafunga. Unaombaje sasa? Unamsifu Mungu, unaomba msamaha, kwa kuwa maombi lazima uombe msamaha ndio Mungu asikie. Aende kama manukato yale mema, manukato mazuri kwenye uwepo wa Mungu. Lazima uombe msamaha. Mungu anakwambia njooni tusemezane, ijapokuwa dhambi zako zimekuwa nyekundu kama damu, atazifanya nyeupe kama theluji ama kama sufu. Na wewe ukiyafata maagizo yake utakula mema ambayo Mungu ameandaa kwenye nchi. So unaenda kusemezana na Bwana, unaomba msamaha. Ushampokea Yesu, umefanya kuwa chombo kipya, unaomba msamaha kwa Mungu. Nanipata? Kwa kuwa usipoomba msamaha ombi yako inakuwa kelele tu. Nanipata? Alafu kuna kuomba kwa bidii. Eliya alikuwa tu mtu kama sisi, akaomba kwa bidii. Mvua ikakoma miaka 3.5. Anampenda mpendaye na muombaye kwa bidii atamuona. Utajiri na heshima ziko naye na mali na idumu. Anayeomba kwa bidii. Ukiomba kwa bidii utamuona Mungu, utaona kazi ya uwepo wake. Hatimaye zidini kuwa hodari katika Mungu na katika uweza wa nguvu zake. Unakuwa hodari katika maombi, unakita mzizi wako katika maombi. So unafanyaje sasa? Kuomba unaombaje sasa? Unamsifu Mungu, unajitakasa kwa damu ya mwanakondoo, alafu unatakasa anga zako, unatakasa milki yako. Na tumuumbe mtu na tumfanye mtu kwa mfano wetu ili aende kutawala anga, nchi na bahari. Unatakasa ile milki yako. Kuna kuwaga na laana ambayo kuna wachawi wamefanya kazi kwenye maji wakatupa laana, ila madhabahu yao yako kwenye maji. Kuna wengine madhabahu yao wameyajenga kwenye nchi. Kuna wale wamejenga wapi? Kwenye anga. Kuna wakuu wa anga, kuna malkia wa anga. Unanipata? Yule mkuu wa anga amepofusha fikra zao wasiweze kuamini. Unanipata? Kuna wakuu wa anga, kuna wenye wanafanya kazi kwenye maji. Ole wa nchi na bahari, kwa sababu ule mkuu wa ulimwengu ametupwa hapo. Shetani alitupwa kwenye nchi na bahari, alikuwa juu akatupwa. So kuna anga, kuna bahari na kuna nchi. Unaikamata kwa damu ya mwanakondoo. Unaona, unaitakasa alafu unaikamata, alafu unaomba msamaha kwa yale yote umeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Alafu unasema imeandikwa, mimi ni mwana wa Mungu aliye hai.
Nanipata? Imeandikwa, nimepewa mamlaka ya kanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Nanipata? Umepewa mamlaka, utamkanyaga mwana nyoka, utamkanyaga mwana simba na hakuna kitakacho kidhuru. Nanipata? Imeandikwa, utashika mikia nyoka, utakunywa vitu vya kufisha na hakuna kitakacho kidhuru. So chochote wanachokirusha, chochote watakachokirusha kukirusha ama wanakusudia kukirusha kwako hakitakupata, hakitakuumiza, ila utapita kwenye moto, lakini moto itakuchoma. Utapita kwenye maji, lakini maji yatakubeba. Nanipata? So unaanza kuvaa mamlaka. Sema imeandikwa, nimepewa mamlaka kanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. E wenye nguvu wote waliofanya hasira juu yangu na wakamata na wafunga kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, chochote nitakachofunga duniani kimefungwa na mbinguni. Na wafunga na wafunga wachawi na wafunga na wakuu wenu. Imeandikwa, wakuu wenu watafungwa kwa minyororo ya chuma, na watafungwa kwa minyororo, na wafalme watafungwa kwa pingu za chuma. Na wafunga wakuu wa giza, na wafunga kwa minyororo, wafalme na wafunga kwa pingu za chuma kwa damu ya mwanakondoo. Ukishawafunga wale wachawi, waganga, mapepo, mashetani, majini makata, majini mahaba, subiani, unawafunga. Ukishawafunga sasa unawatenda jinsi unavyotaka wewe. Nanipata? Imeandikwa, adui zako wataletwa chini ya miguu yako, uwatende jinsi unavyotaka wewe. Ukitaka kuachilia moto kama Samueli, ukitaka kuachilia radi kama Samueli, sema naachilia radi kwenye ulimwengu wa roho, iwavunje, iwapasue kwa damu ya mwanakondoo. Unaachilia radi kwa damu ya mwanakondoo, unawafyeka kwa radi, unawafyeka kwa moto. Neno la Mungu ni moto lao. Unaachilia moto kwa damu ya mwanakondoo. Kama ni wachawi, unasema hakuna uganga juu ya Yakobo wala uchawi juu ya Israeli. Na wafunga enyi wachawi wanaoleta magonjwa juu ya maisha yangu, na wafunga enyi wachawi wanaoleta udhaifu juu ya maisha yangu, na wapasua na wafyeka kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai. Biblia inasema aliyefanya hasira juu yako atatayarika na kuaibika. Aliyeshindana nawe, anayeshindana nawe atakuwa sio kitu tena. Unawaaibisha. Sema na kufadhaisha kwa damu ya mwanakondoo. Aliyefanya chuki juu yangu na kufadhaisha kwa damu ya mwanakondoo. Aliyefanya hasira juu yangu na kuponda ponda kwa damu na kufyeka kwa damu ya mwanakondoo. Unawafadhaisha katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Mungu aliye hai. Unawakamata, unawafyeka. So umewafunga, umewaponda ponda, unaanza kurudisha sasa. Unaanza kurudisha. Unaweka kifungo pale. Unasema imeandikwa, mwizi anapokamatwa analeta mara saba. Nachukua nyota mara saba, nachukua mali yangu mara saba kwa damu ya mwanakondoo, nazichukua kwa damu ya Yesu Kristo. Anayezuia na kufyeka ile siri ya uasi, anayezuia na ipasua kwa damu ya mwanakondoo na kukamata katika jina la Yesu Kristo na kuponda ponda, narudisha mara saba kwa damu ya mwanakondoo. Unazirudisha. Ukizirudisha unaziwekea ulinzi kwa damu ya mwanakondoo. Sema naziwekea ulinzi kwa damu ya mwanakondoo, namwita malaika wa ulinzi alinde anga yangu kwa damu ya mwanakondoo. Alafu unajenga madhabahu, unasema mimi ni mwamba ambaye hekalu la Bwana limejengwa. Leo najijenga kwa mwamba wa damu ya mwanakondoo. Naita malaika wa Mungu wakuwe mashahidi kwa damu ya mwanakondoo. Unaanza kujenga biashara, unaanza kujenga watoto, unaanza kujenga maisha, unaanza kujenga ndoa kwa damu ya mwanakondoo. Unaijenga kwa damu ya mwanakondoo. Alafu ukijenga unaweka ulinzi wa damu ya mwanakondoo. Alafu haya maombi yote umeomba, usipokaa kwa utakatifu. Kuna watu wanaomba ndio, wana maarifa ndio, lakini hawakai kwa utakatifu. Unaona, hawachungi maombi yake, maombi yao. Wameomba vizuri, lakini hawayachungi hayo maombi. Mungu aliwaambia Wanaisraeli, maneno haya ya Torati myaweke kwenye viganja vyenu. Maneno haya ya Torati, yani maneno yake, muyatafakari usiku na mchana. So unakaa una meditate kwa neno la Mungu. Whatever is good, think about it. Whatever is just, think about it. Kitu chochote ambacho kinakunufaisha, kinakuweka karibu na Mungu. Unaona, imeandikwa, mkaribieni Mungu, mpingeni shetani naye atakimbia. Unaona, tunamkaribia Mungu vipi? Tunajitakasa all the time, tunakaa kwa utakatifu all the time. Unaweza kuwa unaomba kimoyomoyo. Neno la Mungu, Mungu ana uwezo hata kusikia makusudi yako ya moyo na mawazo yako ya rohoni. Unajitakasa tu polepole, unakaa kwa utakatifu, unakaa kwa utakatifu na kuvunja ni kuvunja madhabahu na kujenga madhabahu mapya. Na nipata Kujenga madhabahu mpya na kukaa kwa utakatifu. Mungu awabariki na muwe na siku njema.